Mtazamaji wa Manara TV, hapa ni nje ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha, ambapo leo ndipo mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union utachezewa hapa. Tumefika hapa kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club.
Naitwa Dr. Mohamed Hamisi, mwanachama wa klabu ya Simba, mshabiki maarufu wa klabu ya Simba. Leo tuko hapa jijini Arusha na huu unaoona nyuma yako hapa ni uwanja wa Sheikh Amri Abeid, upo katika katikati kabisa ya jiji la Arusha. Lengo lilikuwa ni moja, ni Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga, mchezo wa 21 kwa klabu ya Simba wa NBC Premier League. Ni mchezo ambao ni wa kufa na kupona, ni mchezo wa nguo kuchanika, kwa sababu klabu ya Simba imetoka kupata alama moja dhidi ya Azam FC iliyo bora pale Benjamin Mkapa. Leo tumeanza operation maalum, operation alama 30 ya kupata alama 30 kwa michezo 10 ambayo imebakia. Tunakutana na wagosi wa kaya wana mangushi hawa wakiwa kwenye ubora wao. Mechi yao ya mwisho wametoa draw ya sare ya 1-1 pale uwanja wa Namungo Ruangwa. Ni timu bora kiufundi, mwalimu Mwambusi ni kocha mzuri, kocha ambaye anaijua Simba in and out. Tunatarajia leo kutakuwa na ushindani mkubwa sana ndani ya dakika 90. Ukiangalia Coast wako bora sana kwenye defensive, eneo la kuzuia, lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji pia sio haba. Simba Sports Club kwa quality ambayo tunayo, kwa ubora ambao tunao, consistency ya ubora ambao tunao ndani ya NBC Premier League mpaka dakika yetu takwimu bora tukiwa na alama 51. Ninaiona tukienda kupata alama 3 katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid, ingawa mechi haitakuwa nyepesi kwa sababu nao pia Coastal Union Tanga wanaitaka mechi ya leo. Yes, mechi ya mwisho ya NBC Premier League dhidi ya Coastal Union tulishinda bao 8 katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid. Inawezekana leo tukaendeleza pale ambapo tulipoishia. Ingawa leo bao 8 sizioni, ila bao 3 plus naziona. Kuanzia bao 3 mpaka bao 4 naziona. Coast wameimarika sana this time. Wana kocha mzuri, wana benchi la ufundi nzuri chini ya mwalimu Juma Mwambusi, lakini pia wana wachezaji ambao ni wazuri. Ukiangalia wameenda kutoa draw ya 1-1 kwa Namungo iliyo bora katika uwanja wao wa nyumbani. Maana yake sio timu ya kuibeza. Ni timu nzuri, tunaiheshimu, lakini ubora ambao sisi tunao, tunaamini leo wanakwenda kufa kifo cha mende. Hakuna kutuzuia. Unajua mechi hii ndio nataka itupe starter, hiyo tuitumie kama catalyst kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo. Wiki ijayo tarehe 8 ni Kariakoo dabi, Simba na Yanga, mechi ambayo itakwenda kuamua nani bingwa msimu huu. Na sisi tunasema tunakwenda kutangaza ubingwa kwa Yanga Afrika siku ya tarehe 8, siku ya Jumamosi. Tukimfunga Yanga Afrika tutakuwa mabingwa obvious, no one can stop us. Tuko vizuri. Wananchi wajipange, hii timu sio ya kuibeza. Hii timu ni bora, na sisi Simba ndio timu pekee ambayo tumebakia tunawakilisha nchi kimataifa. Wao hawamo, na tunashukuru Mungu, tunafurahi hawamo. Mbona mechi yao ya jana ilikuwa sio haina mvuto? Wamekutana na mapacha wao wakapata alama 3 kwa bao 3. Ni mechi ya kawaida, ila wajipange, afe mtu ante nku.